Tanzania hatujawahi kuwa na muziki wetu, Bongo Flava tumejiita. Kumekuwa na lawama nyingi sana, watu wakilalama kuwa wasanii wa sasa hawafanyi muziki wenye maadhi ya Tanzania. Badala yake wamekuwa wakikopi muziki kutoka nje. Nataka nikukumbushe kuwa muziki wenye ladha na maadhi ya Tanzania, yaani bongo, ulishapotea miaka mingi sana, na waliopoteza sio kizazi cha Diamond wala Alikiba. Twende pamoja ili unielewe. Miaka ya 70 huko zamani kulitawaliwa na muziki wa aina mbili, taarabu na muziki wa dansi. Muziki wa taarabu kiasili ndio muziki wa Tanzania, ingawa nao umekopiwa kutoka kwenye muziki wa Kiarabu. Ndio maana hata vifaa vingi vinavyotumika ni vyenye asili ya Uarabuni kama vile dufu, kanoni, hiyo ikiwa ni taarabu ya zamani, old taarabu. Kabla ya kuzaliwa taarabu ya kisasa, yani modern taarabu ambayo inahusisha gitaa na kinanda. Na katika muziki wa dansi, huu haukuwa muziki wa asili ya Tanzania, bali ulikuwa ni muziki wa asili ya Kongo, na wazee wetu walikopi kutoka huko. Walikuwa wakiiga melodies na upigaji wa ala za muziki huo. Mfano wa wimbo uliokopiwa na kupata umaarufu sana ni wimbo ulioitwa Nipate Walau Nafasi. Original ya wimbo huo unaitwa Mokolo. Mokolo na Kokufa. Uliimbwa na Tabu Ley na baadaye kurudiwa tena na mwanamama Faya Tess. Kwa hiyo basi, tukawa na muziki wa taarabu na dance ambayo yote asili yake sio Tanzania. Wazee wetu waliiga tu, japo taarabu ilipewa kipaumbele zaidi kama ndio muziki wetu. Kufikia miaka ya 90, vijana wakaja na muziki wa hip hop ambao waliukopi kutoka Marekani, ukiwa ndio muziki pendwa kwa vijana, na wakaupigania na kuupa nguvu mpaka kuuzima muziki wa taarabu. Na katika utambulisho wa muziki wa hip hop uliambatana na utambulisho wa muziki wa R&B ambao rasmi ukawa ni ndio muziki wa vijana. Neno bongo ulitumika kuitambulisha Dar es Salaam kama maana kwamba ili uishi Dar lazima ubongo wako ufanye kazi kweli kweli. Tofauti na hivyo lazima upotee, na miaka ilivyosonga likatoka kuitambulisha Dar na kusimama kama jina mbadala la kuitambulisha Tanzania, na ndipo vijana wakaita muziki wanaofanya kuwa Bongo Flava, sababu walitumia lugha ya Kiswahili, lakini asili ya muziki ule ukawa ni Marekani, hip na R&B. Baada ya hapo kukaongezeka aina nyingi za muziki kama vile pop, afro pop, afrobeat kutoka Uingereza na Marekani, zuku na rumba kutoka Kongo, salsa kutoka Italia na aina nyingi ya muziki. Mpaka kufikia sasa Tanzania hatujawahi kuwa na muziki unaotambulisha taifa hili, sababu toka enzi za kina Remmy Ongala, Mbaraka Mwinshehe na Marijani Rajabu wamekuwa wakikopi muziki wa Kongo. Wakati taarabu ilikuwa ikifanywa na Issa Matona, Bi Kidude, Patricia Ilali na wengineo. Asili yake ni Uarabuni, sababu ukanda wa pwani ulikuwa ni makazi ya wakoloni na Kiarabu, ndipo walipotambulisha tamaduni zao ikiwemo muziki wao ambao sisi tukiuimba kwa ladha ya Kiswahili. Moja ya sababu kukosa muziki wetu wa asili ni wingi wa makabila, na kila kabila lilisimama na muziki wao wa asili, hivyo tukakosa muziki wa pamoja mpaka sasa. Ndio maana mpaka sasa taifa letu linahangaika kupata mdundo mmoja ambao ukipigwa popote basi ijulikane ni muziki kutoka Tanzania. Tuna muziki wa makabila yaliyopo Tanzania, ila hatuna muziki wa Tanzania. Sasa wewe unayesema wakina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny na wengineo waache kuiga muziki wa nje, waimbe muziki wetu. Unaweza kutuambia muziki wa Tanzania ukoje? Ikiwa toka enzi za mababu tunakopi muziki kutoka mataifa ya nje, Kongo na Uarabuni. Kama unajua muziki wa Tanzania, Tutajie ukoje na tupe mifano ya wanamuziki wa zamani na wa sasa ambao wameimba muziki wenye asili ya Tanzania. Asanteni. Ukihitaji matangazo ya biashara au promotion, join box.